Mimi sio Mungu hasara. Kila kitu nimekiumba kizae tunda, kilete maana. Luka 13. Luka 13:6-9. Mwenye shamba akauliza, hivi hili tawi limewahi kuzaa? Wakasema hapana. Mmewahi kumwagilia? Ndio. Huwa tunamwagilia. Mmeweka rutuba? Ndio. Mmepuliza dawa? Ndio. Huu mwaka wangapi? Akasema mwaka wa 3. Akasema kata. Mzee, hapa tunapataga majani ya sungura wako. Hiyo namba 2, namba 1 mimi nilitaka zabibu. Kata. Mzee, hapa mimi napataga kivuli baada ya kupalilia. Hiyo namba 3. Mimi namba 1 nilitaka hapa zabibu sijapata. Ondoa. Wewe ni mtumishi tu, mimi ndio mwenye shamba. Nimesema nikigeuka nikirudi ili tawi nisilikute. Unaondolewa. Kwa hiyo ili Mungu aone sababu ya kukumwagilia, ili Mungu aone sababu ya kukupalilia, ili Mungu aone sababu ya kukupulizia dawa, kujengea wigo, lazima apate faida. Kwa hiyo usipotekeleza unaondolewa. Sasa angalia Kumbukumbu 28, twende Kumbukumbu 28 47 48, tuisome 1 2 3. Kwa sababu haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha, kwa sababu haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wa shukrani, katika nini? Katika wingi wa vitu nilivyokupa, basi nakupeleka utumwani. Utamtumikia adui ambaye Bwana atamleta kwako, na utamtumikia huyo adui kwa njaa, maana yake nakunyang'anya chakula. Utamtumikia adui kwa kiu, maana yake nakunyang'anya maji. Utamtumikia huyo adui kwa uchi, maana yake nakunyang'anya mavazi. Akachoka kuorozesha, akasema Bwana, utamtumikia adui katika umaskini wa vitu vyote. Kwa nini? Soma ubaoni. 1 2 3. Nilikupa au nilikubariki kwa wingi wa vitu ili iweje? Walingishie majirani. Nilikubariki kwa wingi wa vitu. Tuseme wote, wingi wa vitu. Ili iweje? Ili unitumikie comfortable, kwa furaha. Kwa hiyo moja ya sababu kwa nini Mungu anataka uamke kwenye usingizi wako, uanze kulitumikia kusudi la Mungu sasa, uanze kwenda kwenye biashara kama utumishi mtakatifu, uanze kwenda hospitali kama utumishi mtakatifu, uanze kwenda polisi kama utumishi mtakatifu. Mungu anataka wewe uendelee kustawi, kwa sababu ukifanya chini ya kiwango, ndugu yangu, utaondolewa. Yaani Mungu hana sababu ya kuendelea kukumwagilia, kukupalilia, kukulinda, kukuponya kama hapati matunda kwako. Kwa lugha rahisi, utaishi kwa kusota, utaishi kwa kuhenya, utaishi kwa kuchechemea, utaishi kwa kupauka na kupukutika duniani. Kwa nini nigharimike kwa ajili yako wakati sipati faida kwako? Mungu anaacha kukumwagilia. Kwa hiyo unaishi kwenye zile zinaitwa tu baraka jumla, general blessings, ambazo Mungu anawapa wenye dhambi na wenye haki, kama hewa. Mungu anawapa watu wote. Jambazi anatumia hewa hii hii ya Mungu kwenda kufanya ujambazi, na mchawi hivyo hivyo. Kwa hiyo sio baraka ya kipekee, ni ya wote. Lakini kuna zile zinaitwa commanded blessings, baraka zilizoamriwa, zinaenda sio kwa watu wote, zinaenda kwa wale tu wampendao. Ni maalum kuwatofautisha
Jifunze kuwa mtu wa kusamehe ndugu, siku zote ukikosewa usihesabu hesabu mabaya, jifunze kusamehe.
wale ambao ni wa Mungu na wale ambao ni wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano kwenye Zaburi 91 anasema hivi:
Jifunze kuwa mtu wa kusamehe ndugu, siku zote ukikosewa usihesabu hesabu mabaya, jifunze kusamehe.
tauni itaingia mjini, ugonjwa wa kuambukiza utaingia mjini, lakini hautakaribia hema yako. Huyo sio mtu wa kawaida anayeambiwa hivyo. Mwisho wa hiyo sura Mungu anamwambia huyo mtu, kwa sababu umekaza kunipenda, umenipenda kuliko watu wote.
Na ndugu yako akikukosea mara saba, msamehe saba mara 70, achilia yote, Usiposamehe nawe utasamehewa, na
Ugonjwa wa tauni ukiingia mjini, utaona kushoto kwako wanaanguka 1,000, Utaona kulia kwako wanaanguka 10,000, lakini utaishia kuona kwa macho.
akikukosea hata mara 70, 70, achilia yote, usiposamehe nawe utasamehewa.
Mabaya hayo hayatakupata wewe. Na iwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Au wewe unapenda ipi? Unapenda uponee chupuchupu au unapenda uwe under divine protection, chini ya ulinzi wa kiungu? Imeandikwa kwenye Zaburi 91.
Hey, oh, samehe bure, samehe tu.
Pendwa, dunia hii watu wote ni watu wa Mungu, lakini sio watu wote ni marafiki wa Mungu.
Walionikosea wote nitawasamehe bure, 7 mara 70 nitawasamehe.
Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Yusuf alikuwa rafiki wa Mungu. Daniel alikuwa rafiki wa Mungu. Daudi alikuwa rafiki wa Mungu.
Nimeamua kuachilia mimi kusamehe yote, 7 mara 70.
Yohana alikuwa rafiki wa Yesu. Na wewe mmoja wao katika jina la Yesu. Turudi kwenye point. Kiwango chako cha ustawi duniani kinategemea sana kiwango chako cha utumishi. Ukilegea legea, ukazembea zembea, Mungu hana sababu ya kukupa baraka za kipekee. Hiyo ni sababu ya pili kwa nini ujifunze somo hili na ulifuatilie kabisa. Lakini sababu ya tatu ambayo ndiyo lengo kuu kabisa tangu tumeanza ni stahili yako au stahiki yako ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kuurithi uzima wa milele. Stahiki yako. Kwa nini tujifunze somo tunalojifunza? Sababu ya tatu ni ili tustahili. Tuliona kuingia mbinguni kuna njia mbili za kustahili. Wale mliopewa karatasi, nafikiri hiyo umeipata kwenye ukurasa wa kwanza kabisa. Wale ambao mjapata karatasi, kesho nitawagawia. Kwa unaona, stahiki ya kuingia mbinguni si tu vazi, bali kazi pia. Si tu matendo, bali matunda pia. Sio tu utakatifu, bali utumishi pia. Na nimerudia na kurudia kwamba kuna mtu alikosa mbingu si kwa sababu ya vazi, bali kwa sababu ya kazi. Kuna mtu alikosa mbingu si kwa sababu ya utakatifu, bali kwa sababu ya utumishi. Kwenye utakatifu alikuwa hajambo, lakini kwenye utumishi alikuwa na pancha. Hiyo ikamsababisha akakosa mbingu. Kwa hiyo moja ya tiketi inayokupa haki ya kuingia mbinguni wewe, my dear, sio vazi tu, ni kazi. Na hiyo ndio imekuwa kitovu cha ujumbe wetu, kwamba hili ni somo la kimaandalizi. Yesu anasema kwenye Ufunuo 22, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi. Hakuongelea vazi pale, ingawa vazi ni kigezo kimojawapo, lakini kazi pia ni kigezo kingine. Na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 anasema kila mtu atapokea ijara. Ijara maana yake ni malipo. Mathayo sura ya 7 21 22 mpaka 23. Mathayo sura ya 7 21 22 23. Wale watumishi walikuwa wazuri kwenye kazi, lakini walikuwa wanapancha kwenye vazi. Wanatoa unabii, wanafurumua mapepo, wanatenda miujiza, lakini mahusiano yao na Mungu yalikuwa na pancha. Ndio maana wakapoteza mbingu. Mathayo sura ya 7. Lakini Mathayo sura 25, huyu kijana alikuwa mzuri kwenye vazi, lakini alikuwa na shida kwenye kazi. Alikuwa mzuri kwenye vazi, lakini alikuwa na matatizo kwenye vazi. Ndio Mathayo 25. Nafikiri tunaweza kupiga hatua na kuendelea kutokea hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu kupenya kwenye milango ya mbingu. Mungu atapima utumishi wako. Mungu atapima utendaji wa huduma yako duniani. Kwa usichukulie kipengele cha chombo kuwa chombo cha heshima ni kitu kidogo. Hakiwahusu tu wanaosimama mbele, kinatuhusu sisi wote, hata tusiosimama mbele kanisani.
Popote ambapo Mungu amekuweka, amekupa wajibu, amekupa huduma, amekupa kazi, kuwahudumia wananchi, hebu jitambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo hilo, na utatoa hesabu ya kazi yako. Amen. Sio waenda kanisani tu, sio wasimama mbele kanisani tu. Hata sisi ambao hatusimami mbele kanisani, hatuko kwenye idara yoyote kanisani, hatuko kwenye chama chochote sijui cha vijana au cha wamama kanisani, hata kama sio huduma za kanisani, zile ambazo tunaziita secular jobs, kazi za kiserikali, kazi za kijamii, my dear, zione zote ni utumishi, zione zote ni utumishi. Haleluya, tuko wote mpaka hapo eh? Sasa cha msingi sasa sio tu kutumika, cha msingi sasa sio tu kuzaa tunda. Kilichotuweka hapa ni kuzaa tunda la rangi inayotakiwa, kuzaa tunda lenye harufu inayotakiwa, kuzaa tunda lenye size inayotakiwa.
Jifunze ndugu, zote kikosewa usihesabu mabaya, jifunze kusamehe,
Amen. Kilichotuweka hapa ni utumishi wa usahihi, ni usahihi katika utumishi. Kuna watu wamezaa matunda shambani mwa Bwana na bado Mungu hakulichukua lile tunda, kwa sababu sio rangi aliyotaka, ila ni tunda, sio harufu aliyotaka, ila ni tunda, sio lenye ukubwa, whether ni diameter au shape
hesabu hesabu mabaya, na ndugu akikukosea hata mara saba,
aliyotaka mwenye shamba. Usiridhike tu kwamba nimetumika, usiridhike tu kwamba nimepata matokeo.
saba mara 70, yote usiposamehe nawe
Hayo matokeo, specifications tuliangalia jana. Kwa mfano pointi ya 3 ile Wakorintho wa kwanza sura ya 9, Paulo anasema nilipokwenda kwa walio chini ya sheria, mimi ni huru, siko chini ya sheria, lakini nilijifanya niko chini ya sheria ili niwapate walio chini ya sheria.
ko saba mara 70 usiposamehe nawe utasamehewa.
Nilipokwenda kwa walio huru, pamoja na kwamba mimi ni mfungwa wa Kristo, nilikuwa vile aliye huru ili niwapate walio huru.
Oh,
Nimekuwa mtu wa jinsi zote niwapate wote kwa Yesu.
samehe tu walionikosea wote, nitawasamehe bure.
Amen. Kwa hiyo kuna namna ya kutumika, sio tu kutumika.
7 mara 70
Ili kusudi litekelezeke,
nimeamua kwa ajili ya mimi kusamehe yote 7 mara 70.
kuna how do you do it.
Yeah.
Hiyo how do you do it ndio ambayo itasababisha Mungu akwambie vema, mtumwa mwema, ingia. Ukitumika tu kivyovyote tu, unaweza ukashangaa matokeo ulipata, lakini sio ya rangi ambayo Mungu alitaka, sio ya harufu ambayo Mungu alitaka, na sio ya ukubwa au shepu ambayo Mungu alitaka. Na unaweza usiambiwe vema, mtumwa mwema. Oh, nimetoa unabii kwa jina lako. Oh, nimefanya miujiza kwa jina lako. Oh, nimefurumua mapepo kwa jina lako. Bado utaambiwa potea, sikukujua. Wai, toka mbele yangu. Sasa hiyo ndio hatutaki. Tunataka nini? Tuseme wote usahihi. Kila mtu ajidouble check, ajikague kama anafanya wito kwenye eneo lake ipasavyo. Nilikupa mfano wa Mtume Paulo, anasema nimepelekwa kuhubiri lakini bila kubatiza. Petro amepelekwa kuhubiri na kubatiza. Paulo asingekuwa mwangalifu, angeika kubatiza kama Petro anavyofanya, na asingeambiwa vema mtumwa mwema, kwa sababu hakufuatilia vipengele vya wito wake. Waliopata karatasi hiyo ni ukurasa wa mwisho kabisa, ule ukurasa wa 4. Ukurasa wa 3 ni ukurasa unaoonyesha unaweza ukawa na karama ingawa umefutwa kwenye kitabu cha uzima. Kuna michoro hii hapa. Huyu ni mtu mwenye Roho Mtakatifu, lakini dhambi ilipoingia tukapoteza utukufu wa Mungu kule ndani yetu, kukawa na giza.
Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi, lakini yuko kwa nje. Unaona nimemweka kwa nje pale kwenye mduara. Lakini wokovu ulipokuja, Roho Mtakatifu akaingia kwa ndani na nuru ikarudi. Anaitwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa ambacho Mungu anataka asibaki tu ndani, anataka ile njano ya ndani ifurike kwa nje, ibubujikie nje, kikombe chako kifurike. Ndio utaiona kwenye Luka 24:49 anasema mtavikwa, mtavikwa uweza. Sio mtajazwa tu kwa ndani. No, anasema mtavikwa uweza utokao juu. Sasa ukishikilia hiyo measure, hicho kiwango cha uwezo wa Mungu juu yako, kinazaaga karama. Kinazaaga karama. Hivyo vidungurusho ni karama za Roho Mtakatifu. Sasa hatari ya karama sasa. Jamani, karama zinaloga. Karama zina masifa sifa. Karama zinakufanya uheshimiwe, ufunguliwe milango, ubebewe mizigo, utambulishwe kipekee. Yaani karama nyie. Ukikosa nidhamu ya ndani, karama itakuharibu. Ukikosa nidhamu ya ndani, karama inaweza ikawa chanzo cha kuanguka kwako. Nenda kasome kilichomwangusha shetani. Kabla shetani kuwa shetani, alikuwa malaika mtakatifu. Kuna wakati dunia haikuwa na shetani, malaika wote walikuwa watakatifu. Chanzo cha malaika mmoja mtakatifu kuwa shetani ni moyo. Chanzo cha uovu sio shetani. Chanzo cha uovu ni moyo uliokosa ulinzi. Moyo uliokosa ulinzi ndio uliotupa shetani duniani. Sasa ukienda kusoma Ezekiel 28 na Isaya 14 utaona shetani aliangukaje kutoka kuwa malaika mtakatifu mpaka akawa ibilisi. Ezekiel, andika Ezekiel 28. Andika Ezekiel 28. Andika na Isaya 14. Ndio utaona vitu vilivyosababisha shetani akaanguka. Labda nisimwite shetani, nimwite Lucifer. Jina lake la kwanza aliitwa Lucifer, maana yake nyota ya alfajiri au mwangaza. Mwangaza. Kwa sababu ndiye malaika pekee aliyekuwa anatoa nuru kifuani. Malaika wote hawakuwa na nuru kifuani. Lucifer pekee alikuwa anatoa nuru, na ile nuru alikuwa anaiakisi kutoka kwa Mungu mwenyewe, kama mwezi unavyochukua mwanga kutoka kwenye jua. Lucifer alikuwa na kifua, Biblia inasema chenye mawe ya thamani, vito vya thamani. Sasa vile vitu vya thamani kifuani kwake, zabarajadi, kristolitho, shohamu, jaspi, yakuti manjano, samawati, vilikuwa kifuani. Mungu akiingia ibadani, nuru ya utukufu wa Mungu ikigonga kifua cha shetani, cha Lucifer, nyumba yote ya Bwana ilikuwa inajaa rangi. Leo tungeita disco light,
Mtu akusamehe ndugu,
rangi, mwangaza. Ndio maana jina lake aliitwa Lucifer au Illuminati. Illuminati inatokana na neno illumination, ku-illuminate ni kuangaza.
Na
Kwa hiyo wale mafreemason wanaitwa Illuminati ni kwa sababu wanamfuata mwangaza aliyeanguka kutoka kwenye utukufu wa Mungu, wanaitwa Illuminati.
yote usiposamehe nawe
Sasa ukisoma vilivyomwangusha huyu Lucifer mpaka akawa ibilisi ni vipawa.
akikukosea hata mara saba,
Ezekiel 28 na Isaya 14 anasema ulikuwa juu ya mlima wa Mungu, maana yake juu ya mkutano wa Mungu. Neno mlima kibiblia ni mkutano au kusanyiko la watu. Maana yake alikuwa kiongozi. Hicho ni kipawa. Kwa leader, kwa kiongozi, imekuwa chanzo cha kuanguka kwa wengi. Biblia inasema kwa sababu ya mwangaza, mwangaza wako, maana yake utukufu wako, sifa zako
Samehe tu walionikosea wote nitawasamehe bure.
umeanguka. Kwa sababu ya uzuri wako umeanguka. Kwa sababu ya mziki
Nimeamua kuachilia
Lucifer alikuwa na mziki ndani yake. Biblia inasema kazi ya matari na filimbi. Hicho ni kipawa kingine. Kwa sababu ya hekima yako, hicho ni kipawa kingine. Vimeorodheshwa vitu 7 pale vilivyomwangusha Lucifer akawa ibilisi. Wapendwa, karama zinaloga sana usipojua kuzihendo, usipojua kuzihimili. Zinakuja na heshima, zinakuja na masifa sifa, zinakuja na hivyo vitu. Kwa hiyo inahitaji kuvunjika, inahitaji unyenyekevu. Sasa Biblia inasema Ibilisi akajiinua mabega, akajitukuza, akasema Isaya 14, akasema nataka ninyanyue kiti changu juu ya kiti cha Mwenyezi, nataka nifanane na yeye aliye juu. Mikaeli akauliza Lucifer, hebu subiri kidogo, mbona hiyo ni kama unataka kukaa juu ya Mwenyezi Mungu? Lucifer akasema, Mikaeli kaa chini, huko kwenye wizara yangu hapa. Mikaeli akagoma kukaa chini. Kukawa na ugomvi kati ya Mikaeli na malaika zake na Lucifer na malaika zake. Ndio ikatokea vita mbinguni, ndio akatupwa chini. Imeelezwa vizuri kwenye Ufunuo sura ya 12. Vipawa. Kwa hiyo ukishindwa kuhendo vizuri karama, huduma na vipawa, angalia ubaoni, unapoteza utukufu lakini unabaki na kipawa. Unapoteza karama lakini unabaki samani. Unapoteza utukufu lakini unabaki na kipawa, unabaki na karama. Ndio maana unaona kuna mtumishi wa Mungu ni mzinzi na mwasherati grade 1, lakini bado ana karama fulani ya ajabu inayovutia. Unaona mwimbaji ana sauti nzuri, anagombaniwa kila mahali akaimbe, lakini ana kiburi grade 1. Ndio vitu kama hivyo. Hata kama ameachwa na Mungu na jina lake limefutwa kwenye kitabu cha uzima, lakini bado karama inafanya kazi. Hii ndio hali ambayo Mathayo sura ya 7 Yesu anasema, wengine wenu nitawakataa, na sio tu siku ya mwisho, nitawaambia sikuwajua. Sio siwajui saizi. Tangu natoa unabii sikukujua, tangu nafurumua mapepo sikukujua, tangu nafanya miujiza nilishakufutaga, nimekunyang'anya utukufu wangu, nimelifuta jina lako kwenye kitabu cha uzima, lakini bado nimekuachia karama na vipawa. Nimekuwekea michoro yote hii 6 kwenye ukurasa wa 3 ili tu kukuangaliza, my dear, that you be careful, uwe mwangalifu. Na Mungu alibariki neno lake.